Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni muda tayari umekwisha kupita tangu msala ambao ulikuwa ukimwandama rapper Kanye West kuweza kumpelekea kupoteza deals na mkwanja mrefu tu, na miongoni mwa makampuni ambayo ilisababisha msanii huyu kutoka kwenye list ya ubilionea ni kampuni ya mavazi ya Adidas ambayo kusitisha kufanya kazi na msanii huyu kilimfanya rapper Kanye West kutoka kwenye list ya ubilionea mpaka kutajwa kuwa kwa sasa ana utajiri wa dola milioni 400 pekee. Na kampuni ya Adidas yenyewe walisema kwamba licha kuwa wamesitisha kufanya kazi na msanii huyo, taarifa za ndani zilidai kuwa watapata hasara zaidi ya dola milioni 250. Na sio hivyo tu, ilitajwa kuwa kutokana na creativity ambazo alikuwa akizifanya upande wa mavazi, hasa viatu ambavyo vilikuwa ni joint venture ya Yeezy pamoja na Adidas, kampuni hiyo ingepoteza mapato ya asilimia 40 kwa kutokufanya kazi na rapper Kanye West, and that's why wakaja na maamuzi magumu kuwa wataendeleza kuzalisha na kuviuza viatu vya Yeezy chini ya Adidas licha kuwa hatutumia brandi ya Yeezy kama ambavyo ilikuwa hapo mwanzo. Sasa licha kuwa Adidas, Balenciaga, Gap hawafanyi naye tena kazi na walimtema kutokana na zile antisemitic words, rapper huyo inaonyesha bado ni kama hajamalizana na Adidas, na hii ni kutokana tu na hiki ambacho amekifanya siku ya jana Oktoba 18 huko Beverly Hills, kuonekana akiwa amevalia mavazi brandi ya Adidas. Rapper huyu alipigwa picha na mapaparazi akionekana akiwa kama ambavyo unamuona kwenye picha hii akiwa amevalia suta hilo la Adidas, lakini pia hata begi, hiki kibegi kidogo ambacho kinaonekana kimepita kwenye shingo yake ni brand ya Adidas, akiwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Milo Yiannopoulos ambaye anaonekana hapo, huyo mwanaume, na kisha huyo mrembo ambaye jina lake halikufahamika. Swala hili limeweza kuzua gumzo kubwa sana, hasa upande wa vyanzo mbalimbali vya kihabari kuiripoti taarifa hii na kuzua maswali, imekuwaje licha kuwa Adidas wamekwisha kusitisha kufanya kazi na msanii huyu na kumshusha kwenye list wa bilionea baada tu ya kuvunja naye mkataba, lakini yeye ameamua kuvalia mavazi ya kampuni hiyo ambayo tayari imekwisha kumtengenezea hasara kubwa sana, tena kwa kutamka rasmi kuwa mwaka 2023 wataendelea kuyatoa matoleo ya Yeezy na kuingiza sokoni bila kuinvolve jina la msanii huyo, lakini pia wataendeleza uzalishaji wa vitu vyote ambavyo alihusu Kanye West upande wa ubunifu kipindi ambacho alikuwa akifanya kazi na Adidas kupitia Yeezy. Hii hapa ni SNS Management.